Kwa dhati kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa sekta hii ambao mfuko huu upo, Mheshimiwa Nape, kwa ushirikiano wake mkubwa na mzuri, na hasa pia aliponieleza kuhusiana na hili ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ndiye mkimbiaji mkubwa katika haya ambayo leo yanaendelea. Na nakumbuka mwaka jana kama ambavyo umesema, yeye alikuwa ndio mgeni rasmi. Sasa leo tunazindua kampeni ya elimu kwa umma kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara 758 ambayo inajengwa kwa zaidi ya bilioni 100 katika kata zaidi ya 700, kata 713, kwamba hii inafanyika katika mikoa mingi pamoja na Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Pwani, Morogoro, Tanga na Zanzibar. Na kauli mbiu yetu inasema mawasiliano huandaa njia kwa kesho iliyo bora. Kwamba minara hii pamoja na kwamba inajengwa kama sehemu ya huduma kwa jamii, lakini kwa sehemu kubwa is to what extent hii minara ina trigger uchumi katika maeneo husika. Kwa hiyo hii minara maana yake ni inarahisisha mawasiliano, lakini swala kujiuliza ni mawasiliano yepi? Kwa hiyo ni minara vis-a-vis economic and social development, kwa maana maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii kwa watu wetu. Lakini zaidi pia minara inakuwa ni kichocheo cha makuzi ya kiuchumi nchini. Kwa tunaposema economic development na tunaposema economic growth, maana tunaweza tukasema economic growth tunaweza tukaipima pia kupitia ujenzi wa haya maminara. Lakini interpretation nzuri ya economic growth ni pale tunapobadili economic growth kuwa economic development, pale ambapo mwanadamu anaanza kuona manufaa ya hicho ambacho kimekwisha jengwa. Ni kweli kunakuwa kuna minara, mtu mwingine anaweza asielewe mnara maana yake nini, lakini pale kwenye mnara mtu wa kawaida wa jamii ya kawaida anaweza akasema haiwezekani serikali itumie zaidi ya bilioni 100 kujenga minara, na tumeambiwa hapa si chini ya bilioni 64 tayari zimekwisha lipwa kwa wakandarasi wote. Manake it is almost halfway ya safari ya kwenda kulipa haya mahela yote ambayo yanajenga hiyo minara. Sasa kwenye concept ya economic growth ama makuzi ya kiuchumi, tunasema tumekushajenga haya maminara yote yamejengwa pale. Sasa mtu wa kawaida anakuambia mimi nafaidikaje kwenye haya maminara mlioyajenga? Ndio pale inakuja concept sasa ya kwamba unaweza ukatrade ukafanya biashara yako ya online kwa sababu tayari una mawasiliano, ukanunua, ukauza, ukamfuata mdeni wako na kila kitu, jambo ambalo zamani ulikuwa unalifanya hivyo. Sasa hayo ndiyo tunayoita economic development, kwa sababu kumekuwa kuna tija moja kwa moja kwa watu. Na hapa ndipo ambapo tunamshukuru zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ameconnect concept mbili at par, economic growth and economic development. Na mwisho wa siku tunahitaji nini? Baada ya haya yote tunasema maisha ya wanadamu katika hali ya kawaida lazima uweze kuya capacitate, kuyaongezea nguvu katika vitu kadhaa. Sasa hapa tunachokifanya ni kwamba kupitia minara hii jamii itaelimika zaidi. Kwa lugha nyepesi, unafanya online training ya human capital bila yenyewe kujiona. Lakini zaidi pia ibara ya 61 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba katika kipindi cha miaka mitano, yani 2020-2025, sekta ya mawasiliano itajikita zaidi katika kuimarisha ubora wa mawasiliano nchini na kuhakikisha wigo wa mawasiliano unaongezeka na kuwafikia wananchi wote. Na katika kutekeleza hilo, mnamo tarehe 13 Mei 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya utiaji saini wa mikataba ya miradi wa ujenzi wa minara 758 kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo kumbe Katika party manifesto, kwa maana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni jambo ambalo limekwisha tamkwa kwamba tutaboresha mawasiliano katika kusaidia watu wote from the center up to the outskirt of the districts or outskirt of the country, mpaka kule pembezoni kabisa mwa nchi yetu, kwamba watu lazima wapate namna ya kucommunicate. Leo Mheshimiwa Rais anasema anaweza kaanza kusikiliza watu wenye manunguniko, wenye malalamiko. Kama hakuna mawasiliano hatuwezi. Ni sisi pia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, siku hizi tunafanya vikao na waziri mkuu na Mheshimiwa Rais, makamu wa rais, waziri wa TAMISEMI na mawaziri wengine kupitia Zoom meeting, ambazo hizo zote kama hakuna mawasiliano, mifumo ya kimawasiliano, maana yake hakuna mkutano unaweza kufanyika. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi pia ujenzi wa minara hii kama teknolojia nzuri na ya kisasa inarahisisha kufanywa kwa vitu mbalimbali vya kiserikali na kupunguza gharama zisizo na msingi. Pale ambapo ilibidi tusafiri twende tukaonane huko na wakubwa zetu, sasa mnaambiwa kaeni hapo hapo kazini, tutafanya mawasiliano kupitia Zoom meeting ambayo ndio teknolojia kubwa za wenzetu ambazo pia wanazitumia zaidi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kama ambavyo amesema hapa, mtendaji mkuu alishuhudia utiaji wa saini wa maboresho ya kuongeza nguvu katika hii minara 304 kutoka teknolojia ya 2G, yani sauti pekee, kwenda teknolojia ya internet au data, yani 3G, 4G na hata zaidi. Kwa mradi huu wa ujenzi wa minara 758 ya mawasiliano vijijini ni sehemu ya utekelezaji wa ibara 61 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tukaona tuwaalike hawa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kama sehemu ya kuwa shahidi wa kile walichokielekeza kwenye shopping list yao, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kama shopping list. Kwamba unasema nikiwa na pesa nita shop to the extent ya hapa, lakini nikiwa sina pesa nita shop mpaka hapa. Sasa mwisho ukianza collections za tax na kila kitu kwenye mipango, sasa ndio unasema nina hela, sasa nitafanya shopping yote ambayo nilikuwa nimeiorodhesha. Na ndio maana tunaita kitabu cha ilani kama mwongozo wa mazuri mengi yatakayofanyika na serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kama ambavyo amesema, UCSAF pia inatekeleza miradi pia mbalimbali hata hapa Dar es Salaam. Kwa mfano, amesema mtendaji mkuu kufunga wifi kule Sabasaba ilikuwa na ilikamilika 2023. Lakini zaidi pia kwa kushirikiana na TTCL waliwezesha kukamilika kwa ujenzi wa huduma za internet ya wazi katika uwanja wa michezo wa Benjamin Mkapa, ambapo mradi huu ulikamilika Novemba 2023. Kuunganisha shule mbalimbali za serikali na mtandao wa internet ili tuwe na smart classes. Sababu tunakuwa na smart classes, tunakuwa na smart society, tunakuwa na smart, everything is smart. Maana yake tukienda kwa namna hiyo tunaunda dunia ambayo itakuwa ni smart, ambayo inaweza not only kafanya interpretation of what's going on in the universe, lakini ikafanya pia utekelezaji wa mabadiliko ya kiteknolojia katika kusaidia makuzi ya kiuchumi kwa watu wao. Lakini zaidi mafunzo ya TEHAMA kwa watoto wa kike kutoka shule mbalimbali ikiwemo shule zinazotoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Mafunzo haya yanafanyika au hufanyika kila mwaka katika chuo cha DIT. Utekelezaji wa mradi wa tiba mtandao unaowawezesha daktari bingwa wabobezi au mbobezi aliyopo katika hospitali zetu za taifa za Muhimbili, Moi na JKCI zilizopo katika mkoa wetu kutoa huduma za tiba bila kulazimika kufika katika hospitali hizo. Uko Katavi, uko Sumbawanga, uko wapi, unapiga tu simu yako au mnawasiliana na daktari vizuri bila kuonana na mambo yanakuwa. Sasa hii ndio faida ya hii minara ambayo tunaijenga leo. Sasa mtu wa kawaida ukimwambia mnara huu umejengwa kwa zaidi ya bilioni 100, yeye angesema sasa si wangetuletea maji au si wangetujengea madarasa. Sasa unamwambia okay, kesho mama unatakiwa ukamwone daktari Dar es Salaam kwa shilingi labda 300,000 nauli tu, kulala kule na kila kitu labda 600,000 na gharama zingine milioni 1, lakini unaambiwa weka bando tu, Tumpigie daktari, tunaweza tukamwona daktari akakupatia maelekezo mazuri, akakusikiliza namna ambavyo unaumwa, ukatibiwa vizuri kwa kutumia tiba mtandao, na mwisho wa siku ukapona kwa kutumia bando la shilingi 5,000 na sio milioni 1 iliyopaswa kutoa. Sasa ukishamuelekeza namna hiyo, ndio anaanza kusema aha, kumbe ndio kuna umuhimu wa kuwa na hii minara na sio ile ambayo niliyokuwa naielewa mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima tujifunze kushusha knowledge kwa watu, na ndio maana kikao hiki muhimu leo ninyi mmeitwa kuwa maagent wa uelimishaji kwa jamii kuhusu umuhimu wa ujenzi wa minara nchini, minara 758 ambayo inajengwa na kusimamiwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF. Kwa ndugu mabibi na mabwana, sasa hivi serikali yetu kupitia UCSAF imeingia mikataba na watoa huduma wa mawasiliano kufikisha huduma ya mawasiliano katika kata 1974 zenye vijiji 5111. Baada ya hotuba yangu sasa natangaza rasmi kwamba mpango wa elimu kwa umma kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara 758 mawasiliano vijijini na maeneo machache ya mijini ndani ya kanda ya Pwani wenye kauli mbiu isemayo mawasiliano huandaa njia kwa kesho iliyo bora. Minara 758 inatoa mwanga wa kesho kijamii na kiuchumi, imezinduliwa rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ninaweza nikasema ni shuhuda toka mfuko huu unaanza. Nikiwa katibu tawala pale Dodoma, mfuko huu kupitia dada yangu Stina alishawahi kutupa kompyuta ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini baada ya pale, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilienda kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi. Nikiwa Ikungi nilikuwa na kata karibu kama 3-4 hivi zilikuwa zina shida sana ya mawasiliano. Moja ya kata ilikuwa inaitwa Iyumbu, inapatikana zaidi ya kilomita 160 kutoka Ikungi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ulikuwa ukienda kule unaweza ukaikabidhi simu yako ofisini, alafu ukirudi ndo unaanza kuangalia, kwa sababu ulikuwa ukienda huna mawasiliano kabisa. Ili upate shida inabidi uambie kabisa pikipiki ngapi ziko tayari kwa ajili ya kukufuata endapo mkuu wa wilaya utatafutwa ukienda kule. Lakini mfuko huu uliweza kutujengea mnara kule na watu walifarijika sana. Eneo lile lilikuwa lina wafugaji wa zaidi wenye ng'ombe, zaidi ya population ya ng'ombe ilikuwa ni 300,000 kama na nusu hivi. Lakini wakazi wasiopungua zaidi ya 20,000 na kitu walikuwa wanakaa upande wa huko. Lakini mfuko huu pia uliwasaidia. Lakini kwenye eneo lile lile kuna eneo mwingine linaitwa Misugao, pia lilikuwa lina shida ya mawasiliano. Mfuko huu pia walikuja wakatuwekea mawasiliano. Nilipohama pale kwenda Same pia hawakutuacha, waliendelea. Kuna eneo lingine linaitwa Kisiwani. Eneo hili la Kisiwani linatizama na hifadhi ya Mkomazi, hivyo hata watalii wakienda walikuwa wanapata shida ya upatikanaji wa mawasiliano, lakini mfuko huu ulitusaidia. Lakini sambamba na shule za sekondari, Dr. Sheni na mwingine pale Ikungi walitupatia kompyuta kwa watoto wa kike zaidi ya 15. Hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuja hapa naona neema inaendelea kuwepo kwa mwendo kasi, na wewe ulivyokuwa na kasi basi mambo ya Dar es Salaam yatatunyokea. Ila Wanailala tunaendelea kuomba kwenye masoko wasiendelee kutuacha, kwa sababu masoko yetu yana wafanyabiashara wengi na soko letu la Kariakoo pia lina wafanyabiashara wengi. Wakiendelea kufikiria basi kuja upande huo, kwetu sisi itakuwa faraja.